Kuna maeneo ya watu yanachukuliwa Tarime. Haki za kikatiba za watu kumiliki ardhi haziheshimiwi. Hili ni swala la kikatiba wa Tanzania. Leo hii tunazungumzia kikokotoo, nani yuko salama? Hadi hao wanaokuja kutuzuia tusiseme, tusizungumze, wakituona tunakuwa na forum wanakuja wanavaa magwanda, wanajidai wana nguvu sana za kupiga watu na risasi. Nataka kuwaambia kwamba hoja tunazotoa ni za kisheria. Na hili namwambia kuanzia IGP. Tunapotoa hoja za kisheria, atujibu kisheria. Asitafute makosa au sababu za kutuua. Asitafute sababu za kutunyonga, kwa sababu tunamwambia ukweli. Jeshi la polisi lijirekebishe, linatia aibu. Tunazungumza hoja za kitaalamu, wanakuja na mabunduki na vifaru na mabomu. Sasa mabomu yanajibuje hoja ya kimkataba? Mimi nakwambia kanuni ya 9(1) na 10(1) zimekiuka. Wewe unanilenga na risasi. Sasa hapo uhusiano uko wapi? Unafanya kazi kwa faida ya nani? Jeshi la polisi linatakiwa liisaidie serikali, hamwasaidii kwa hichi mnachofanya, na hamna ubavu wa kulinda vurugu mnazotaka kuzichochea. Sisi kwa sababu ni waungwana, sio wajinga kama nyie mnavyotaka kufanya. Sisi tungeendana na ujinga wao wa kiuonevu na ubabe wanaofanya, nchi ingekalika. Ila sisi ni watu wenye hekima, tuna busara. Alafu wao wanafikiria basi sisi ni waoga, tunawaogopa. Yaani unaona tunakwenda hivi tunakwenda. Sio kwamba sisi ni waoga, yaani sisi tuna busara. Hatuwaogopi hata tone. Hata tone. Lakini tunaheshimu sheria na tunatumia busara, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule anayelinda uhai wa kila subject. Kwa sababu uhai ndio zawadi pekee ambayo haiji mara mbili. Wewe unakuwa na watu wazima kweli, wewe unaitwa baba, wewe ni polisi. Leo hii unazuia maandamano ya huyu, kesho unalinda ya huyu. Alafu uko nyumbani kwako na mke wako umekaa sebuleni unakula, unajisifu umetoka kazini. Hivi mnasali hata kusali? Hivi mnamuomba Mungu? Hata hiyo PGO huwa mnatumia kuisoma. Huwa yani kila nikiangalia mtu mzima anafanya mambo ya hovyo, ya hovyo kupindukia mpaka unajiuliza. Wewe unataka kuua baba wa mwenzako kwa sababu ya kuaseti haki ya kikatiba. Alafu unarudi nyumbani mtoto wako anakupokea unamweka kifuani. Hivi wewe ni shetani au ni mtu wa namna gani? Hivi unafikiri unataka kumuua ana watoto? Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba jeshi la polisi lina kanuni zake na wajibu wake wa kufanya kazi. Lisijiingize kwenye masuala ya kitaalamu, halijui kuchambua mikataba, sio kazi ya jeshi la polisi. Tunapotoa hoja za kuchambua mikataba, hoja za kuchambua vifungu vya katiba, hoja za kuchambua nini, kama wanataka wavue gwanda, wasajili polisi kiwe chama cha siasa, ili nao tu tunajibizana nao jukwaani. Maana wanapenda kufanya siasa afu wanakuja na bunduki. Unakuja na bunduki kwenye siasa sasa. Na kwenye siasa ni hoja. Kwa hiyo wenzetu wa polisi kama wanatamani sana wahame, basi kama tujue jeshi la polisi ni kitengo cha CCM au ni jumuiya ya CCM. Wao wanavaa nguo za CCM ili sasa tuseme hatuna polisi, tuajiri upya tuwe na polisi, kuliko kuwa na mtu amevaa magwanda ya polisi kumbe ni CCM. Na ndio hao wanatutesa. Ukiuliza kila mtu anasema maagizo kutoka juu. Mimi ndio nasema mtu anayesema amepokea maagizo kutoka juu ni mpumbavu. Agizo unasoma, kanuni inasemaje? PGO inasemaje? Sheria inasemaje? Wewe ina maana wakipewa maagizo toka juu watembee uchi barabarani watatembea? Kwa nini hawataki kufuata taratibu? Kwa tunachozungumza kuhusu hao wenzetu wa jeshi la polisi, waache kutumika kisiasa. Jeshi la polisi hususan Mbeya linatumika kisiasa, kuharas au kuniharas ili nisifanye kazi yangu kama mtu huru. Lakini sasa nitakuwa tunashughulika na mmoja mmoja, kwa sababu tunajua mtu anafanya nje ya mipaka yake ya kazi. Tutakuwa tunakusubject wewe mwenyewe, tunakwenda kudili na wewe kisheria. Na hii tumeshaanza na OCD wa Mbeya. Kwa sababu huwezi ukaandaa watu unaweka mahabusu kwa ajili ya kurawiti na kupiga watu wanaokuja kwa sababu wanajieleza haki zao za kikatiba. Huwezi ukamkamata mtu, mtu yuko ofisini kwake, wewe ndio umemfuata, hajafanya kosa, unamkamata, unapiga, unakwenda kutupa lock up bila kufuata sheria, unamchania nguo na mnalazimika kutaka kumlawiti mtu au kumfanyia mtu matendo ambayo sio ya ubinadamu, halafu unasema bado una jeshi. Atatujibu mahakamani. Tulimwambia, tulimpa siku 4 za kuomba radhi na kumlipa fidia mteja wetu. Hakufanya hivyo.
Na haitaishia ndani. Yani it will not be a simple. Wao wanachukua simple, lakini waelewe wao ni watupa maganda. Wao ni wala kunde, sisi watupa maganda. Wao kwa kuvimbiwa kunde wanaweza wakasahau, sisi watupa maganda hatusahau. It's very serious. Tunakwenda kuchukua hatua za kisheria. Na kuna viongozi wa juu vile vile wa jeshi la polisi, niko namaliza mchakato ambao nao nitapeleka mahakamani kwa yale walionitendea. Wengi wanauliza kwa nini mnaamini mahakamani? Mahakamani, nasema nitaenda mahakamani kwa sababu ndizo mahakama tulizonazo za sheria, na mtu yoyote muungwana anaanza na hatua za kiungwana. Kwa hiyo tutawafikisha mahakamani. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania kwamba tutaukabili uonevu kwa kadri utavyokuja. Jambo lingine ambalo ningejaribu kuliomba kwa vyama na Watanzania wote, tupanue mjadala wetu. Iga ni element, lakini wote mmeona taarifa za CAG, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hakuna mahali palivyo salama. Mumeona bunge limepiga tu kelele kama mbwa koko. Woo, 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 woo. What next? Kuna resolution yoyote imetoka? Kuna azimio yote limetoka? Baada yake wabunge wanaongea, anasimama waziri anawakemea wabunge. Yaani nchi, yaani CAG mtaalamu kaonyesha, mbunge anaeleza hoja yake na hatua za kuchukuliwa, anasimama waziri anamgombeza mbunge. Alafu bunge linapiga bla bla, mwisho wa siku. Ndio maana niliwaambia Tanzania msidanganyike, ile ni bla bla. Watapiga dolomoni, watalala, itaisha. We call it a year. Tuone kwamba tuna gap kubwa sana na tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo ni jukumu la vyama vya siasa tuikomboe nchi kwanza kabla ya kufikiria kupata viti na fursa zingine za kiutawala. Fursa ya kwanza iwe ni kuipata nchi yetu irudi mikononi mwa wananchi. Kuipata nchi yetu, kuipata Tanganyika irudi mikononi mwa Watanganyika, Zanzibar mikononi mwa Wazanzibar, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwa Watanzania. Tukishafanya haya ya msingi, hayo mengine hayana shida, yatakuwa. Kwa hiyo hatuna haja ya kugombana wala kukatakata maneno, kukata huyu amenitukana, huyu amesema hivi, hapana. Na mimi nieleze wazi. Mimi nisema mimi ni mpinzani toka kwa asili kabisa, toka ndani ya moyo wangu. Siwezi kubeza kwa namna yoyote jitihada za upinzani, ila nitauambia ukweli pale wanapokosea kwamba no, hii si sawa. Na ninapokuambia ukweli ni ili ujirekebishe. Kama wewe kwa sababu wewe ni mtu mzima, tunatarajia ufanye vitu vya kikubwa. Nikiona unafanya vya kitoto nisikuseme na kusema. Na ukichukia najua ujumbe umefika na ukweli unaujua. Kwa hiyo mimi ninachokisisitiza kwenye vyama vya siasa, tukatae ulaghai wa CCM. CCM haina nia njema, kwa sababu wale wana CCM wema wote hawako kwenye chama, ndio maana wanabaguliwa, wanabezwa. Mimi nimeona leo wengine wanasema wanaenda mpaka kulia kwenye makaburi ya kina ya marehemu hayati JPM. Mimi sikatai kulia kwenye kaburi ni hisia, kwa sababu hata Yesu alilia alipofika kwenye kaburi la Lazaro, lakini Yesu alivyolia akamfufua Lazaro, unanielewa? Sasa wewe mtu unaenda kwenye kaburi labda kwa mfano la Magufuli unalia, alafu ukitoka pale hauzungumzi yoyote kuhusu Iga ambayo ndio sheria aliyoiacha Magufuli ya kulinda rasilimali. Hauzungumzi chochote kuhusu uwajibikaji na uwazi katika mikataba inayolinda rasilimali za nchi ambayo it was a tenant. Yaani hiyo ndio engo ambayo Magufuli alikuwa die hard. Mtu asemi chochote, wiki ya ngapi hajasema. Kwa mimi nampa changamoto Makonda. Nampa changamoto kwenye swala la ulinzi wa rasilimali za nchi. Wote tunakubaliana kwamba Magufuli, John Joseph Magufuli hayati ndio mtu aliye manifest kiasi kikubwa sana cha utayari. Sasa kwa sababu yeye ameenda pale, amesema naomba tuungane mkono, achukue hii hoja, Iga ile ifutwe, kwa sababu ile Iga inakojolea kutukana na kutapika juu ya kaburi la Magufuli. Uwezi ukawa na chama chako kinasimama na mkataba huu wa kiharamia, alafu unasema unamwenzi JPM. Kama kweli anamwenzi JPM, nampa changamoto Makonda, tuungane sasa pamoja, tupige kelele na aiambie serikali yake kwamba Iga ni mbovu, Iga imekiuka sheria, ipelekwe bungeni, irekebishwe.
Uwekezaji, tunakataa ujambazi wa rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo kwenda tu kaburini, kufika pale na kulia na kusema hata niwekewe bastola. Bastola hii tayari hii ni kubwa kuliko bastola, bwana Makonda. Mimi nakuomba katibu mwenezi wa CCM, chukua hii changamoto, chukua hizi sheria. Nafahamu wewe ni kijana, una watu wengi wataalamu. Pitia sheria namba 5, pitia sheria namba 6, pitia kanuni ya mwaka 2020, kanuni yake ya mwaka 2020, lakini vile vile soma katiba ibara ya 27(1) na 2, ibara ya 28. Alafu waambie wenzako kwamba bwana, hii sheria tunamsaliti mwenzetu, tunamsaliti mwenzetu. Mwisho,